Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki popote ulipo unaponifuatilia. Mungu aibariki nchi ya Kenya. Let there be light in Jesus' mighty name. Mungu awabariki kwa sababu ya wale wamenipigia simu nimewaombea. Endelea kupiga, ukiona simu yako unapiga na haichukuliwi, nitaipokea tu, maana simu yangu inakuwa busy, inapigwa sana, lakini nilisema wengine wanafikiri sipatikani, napatikana sana. Kabla nieleze maneno haya, The Miracle Seat, nasoma kitabu cha Zaburi chapter number 89 verses number 20. Psalms 89:20. Biblia inasema, nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa dhabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatamuonea, wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake. Shalom and praise the name of the living God. Katika njozi na maono niliona haya yakitendeka exactly kama unavyoona pichani, lakini kwa muujiza sana. Mtu huyu Wakenya watadhani kwamba anashindwa na anaanguka. Watadhani ifikapo karibu na yale matarehe kwamba atashindwa uchaguzi mkuu ujao. Lakini apangacho Mungu, nani anaweza kuipangua? Mungu akanipa maandiko hayo kwamba nimemuona Daudi mtumishi wangu, nami nimempaka mafuta matakatifu, na mkono wangu utakuwa thabiti kwake. Ina maana kwamba mkono wake Bwana utampigania mtu huyu katika nchi ya Kenya. Haya unayoyaona yanakwenda kutendeka kabisa katika nchi ya Kenya. Usidoubt Mungu. Mungu amewapenda Kenya. Mungu amewapa Kenya kiongozi. Lakini ataapishwa akiwa analia kwa sababu it will be the miracle seat. Miracle. Na faida yake kubwa ni kwamba anamwamini Mungu wa miujiza. Faida yake kubwa itakuwa kwamba anamwamini Mungu wa miujiza. Yeye hakati tamaa. Faida yake kubwa itakuwa ni hiyo. Sisemi kwamba atabadilisha ama ataondoa njaa Kenya, hapana. Biblia inasema siku za mwisho njaa kubwa itakuja. So hakuna mwanasiasa anaweza kupambana na hiyo njaa ya Biblia. Hakuna, no one, nobody. So kama ni wakati huo imefika ya Biblia, njaa itakula watu tu, especially njaa ya neno. Kuna mtu namtafuta, na mtu huyu unafura tumbo. Nataka nikuombee. Unafura tumbo na kuna vyakula huwezi ukakula. Mwingine ni kufura miguu na imekaa iponi, umejaribu madawa. Na hata kuombewa naona umeombewa lakini hakuna kitu. Just call me, nitakuonesha namba ya kupiga sasa hivi. Mwingine unatafuta job, ulifutwa kazi kwa ajili ya fitina. Mwingine unataka kwenda ng'ambo kikazi, lakini visa na passport na stakabadhi za usafiri imekuwa ni challenge kwako. Imekuwa ni challenge kwako, naomba unipigie simu.
Namba ni hizi nitakazo kuonesha dakika chache zijazo. Haulali usiku, unasikia vitu zinatembea kwa nyumba ama kwa mwili. Some movements usiku. Usiteseke wakati Mungu anaweza kukusaidia. Hapana. God bless you so much wale ambao mmenipigia na nikaomba na nyinyi. Asante. Nafurahi sana nikisikia testimonies, wale nimewaombea mkapata kazi, mmeitwa interview. God bless you. Hiyo inaitwa speed anointing. Yaani tunaomba tu unaanza kupokea simu. Kesi ya mashamba zilete kwa Mungu. Nataka tuombe kuhusiana na hiyo shamba. Na unajua vizuri kwamba kuna uchawi inahusika hapo, nguvu za giza. Na pesa wametoa kule mbele ili uzuiliwe. Hautanyang'anywa. Usizubae wala usiachwe nyuma. Hii ni wakati wa revival katika nchi ya Kenya. Na Mungu anataka kuondoa Kenya, kuiokoa na madeni. Na we ni Mkenya, piga hizi namba za simu tuombe. Hiyo roho ya madeni inakurudisha nyuma sana. Na kuna deni ile ambaye ni normal, lakini kuna deni zingine sio za kawaida, imekukumba sio za kawaida. Piga hizi namba 0711475571. Ukiona haishikwi, jaribu keep on trying. Call tu hizo namba za prophet na utanipata in the name of Jesus, na mimi nitakuhudumia, nitakuombea na najua Mungu atakusaidia wherever you are. Asante kwa sababu wale watu wako abroad wote na waombea. Hizi namba ukipiga itaingia na Mungu atakubariki tu, nitakuombea. Hata kama naombea watu wengi na ni wengi wanapiga, ukipata iko busy, keep on calling tu, nitakupigia, nitakupokea tu in Jesus name. God bless Kenya. God bless you. Let there be light katika nchi ya Kenya. God loves Kenya. God loves you. Shalom, shalom. Pokea roho ya ushindi in Jesus Christ's name. Amen.